Bana, mapenzi hayachukui time kabisa. Phiona na mama yake Harmonize sasa hivi mambo ni bam bam. Kwa wewe ambaye umepita kwenye Instagram account ya mrembo kutokea huko Rwanda, utakuwa umeenjoy kwa sababu tayari mama yake Harmonize yupo kwenye page. Hii ni Insta story ya mrembo Phiona kutokea huko nchini Rwanda. Bana, inawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana. Kulikoni Harmonize na hii nchi, kwa sababu alikuwa akizungumza mambo mengi sana. And of course pia kuna vitu vinashabihiana. Tumeona pia Kajala Masanja amekuwa anapendwa na jamaa kutokea nchini Burundi. Huyu ni Mr Champagne kutokea Burundi bwana. Yeye pia anahitaji connection ya Kajala Masanja. Hivi kuna usawa hapa eh? Kwa nini Kajala asimkubalie tu Mr Champagne pia? Kwa sababu Rwanda na Burundi ni nchi fulani jirani hivi, alafu kila mtu atakuwa amepiga za uso eh? Ni nani ambaye atakuwa na faidi zaidi hapa kati ya Harmonize na Kajala? Kama Kajala pia atamkubalia Mr Champagne kutokea Burundi. Harmonize sasa hivi yuko na maisha ya furaha sana. Kwenye Instagram account ya Phiona, huyu ndio mwanamke mpya wa Harmonize, instead ulikuwa umjui. Amemposti mama yake Harmonize kwenye Insta story yake, mama yake mkwe, akiwa amesindikiza na maneno fulani heavy mazuri na mazito kweli kweli. Hili hakuwahi kulifanya kabisa Kajala Masanja. Ewe Kajala, unaferi wapi? Moja kati ya silaha kubwa kwa mtoto wa kike, ukitaka mwanamke ama no, ukitaka mtoto wa kiume akupende sana, basi jitahidi pia kuwa na upendo kwa wazazi wake, tena hawa ambao wana akina mama. Hii kauli pia amewahi kuizungumza Wema Sepetu, alisema hivi: ukitaka Diamond Platnumz mwende sawa kwenye mahusiano yenu na akupende, basi jitahidi kumpenda mama yake, lakini pia ukitaka mama yake akupende, mpende mwanaye. Hii itakuwa silaha kubwa tosha kwa Diamond Platnumz. Phiona ameliwahi hili mapema tu, ameanza kuonesha mapenzi kwa mama yake mkwe, mama yake na Konde Boy. Mama yake Harmonize ni moja kati ya kina mama pia ambao hawapo sana kwenye mitandao yetu ya kijamii huku. Amekuwa si mtu wa kuposti sana picha kwenye kurasa za Instagram ama Facebook, TikTok na mitandao mingine. Si mtu wa hizi mambo. Lakini ni mtu ambaye pia huwa mara kadhaa anaonekana kufurahia sana maisha ya Harmonize, vile ambavyo Konde anaishi. Leo nimekujuza kwamba mrembo Phiona ameshare na sisi moja kati ya picha nzuri sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni picha ya mamake Harmonize, mamake mkwe. Kuna ujumbe pia ameuandika hapo chini. Nafikiri ni vizuri kama nitapita nao kwa ajili yako ili siku yako iwe poa, iwe moja kati ya siku poa pia kwa hiki. Japo ni ujumbe ambao ameusindikiza pia na lugha ya Kiingereza, lakini naamini Harmonize yuko pale, hakuna kinachoharibika. Sema Konde naye kwenye ung'eng'e sasa. Do. Acha nipite na ujumbe wa mama yetu bwana, eh? Mama Phiona, kipenzi cha Makonde. Ameandika ujumbe huu kwa mama Harmonize. Anasema you good, all the best today, I'm proud of you mama Konde Boy. Mbele pia ameandika Phiona, love you. Hii. Ameandika you good, all the best today, I'm proud of you mama Konde Boy. Oh, jamani, mimi ndo na matatizo hivi. Nimesomaje? Ameandika hivi, M2 yani radhi tu hapa. Naona kichwani mambo ni mengi. Amesema you good, all the best today, I'm proud of you mama Konde. Na hapa mbele pia ameka okay sawa, amesema I'm proud of you mama Konde Boy na Phiona. Yani huyu ndio mamake Phiona na mamake Konde Boy. Phiona bana anaelewa kwamba inatakiwa umuhitaji mamako mkwe. Mamako mkwe ndo mamako pia. So hii ndo kitu ambayo ameifanya hapa. Anasema I'm proud of you, na hapa ameandika mama Konde Boy and Phiona. So hakuna doubt, mambo yanaenda poa sana kwa upande wa ndugu zetu. Sijui ewe mwanadamu na mahusiano yako huko kitu gani ambacho kinaendelea, ila Harmonize kashaumaliza mwendo, yule single boy hatimaye amempata mwenza. Eti Harmonize alituahidi ana mpango wa kukaa single mwaka mzima. Da, wekuweza kweli. Hongera nyingi pia ziende kwa Makonde kwa sababu anaendelea pia kuitangaza Tanzania kimataifa, yani international zaidi. Akiwa na mwenzake Phiona au vipi bwana? Kuna baya kwani? Jamaa, let me sign out video hapa mpaka baadaye. Nikirudi tutakuwa na story mob pia kutokea hapa hapa Hot Chamber. Baraka nyingi kwake Harmonize na mpenzi wake mpya. Sisi tuwatakie kila laheri, kwa sababu hawa pia huwa hawachelewi bana. Wiki moja tu watu wamepigana chini, mtu na ntue, mtu na makario yake. Harmonize na makario ya RG hii sijui itaisha lini bana.
Ngoja kwanza tumpe muda. Hapa ni Hot Chamber. See you next time.